Habari za kutwa mtazamaji wa MCL Digital. Hii ni MCL Matukio. Tunapata muktasari wa habari ambazo zimejiri leo ikiwa ni Januari 15 mwaka 2018. Kukuongozea matukio na muktasari wa leo, mimi naitwa Prosper Kaijage. Karibu. Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa amefichua kuwa Rais John Magufuli alimwomba arejee CCM katika mazungumzo yao waliyofanya Ikulu wiki moja iliyopita. Na tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Ametoa taarifa kwa vyombo vya habari akisema kuwa jambo kubwa ambalo Rais John Magufuli alimuitia ni kumuomba arejee CCM. Hata hivyo, Lowassa amesema katika taarifa hiyo kuwa alikataa ombi hilo kwa sababu uamuzi wake wa kujiondoa CCM mwaka 2015 na kujiunga Chadema haukuwa wa kubahatisha. Aidha, Lowassa ameeleza kuwa baada ya hilo alijadiliana na rais kuhusu masuala mbalimbali ya msingi ikiwemo kutokuheshimiwa kwa katiba na sheria, uminywaji wa demokrasia, ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu unaohusisha kupotea kwa watu, kuvamiwa, kutishwa na kushambuliwa kwa viongozi wa siasa. Kupitia taarifa hizo, Lowassa ametoa hofu wanachadema ambao wengi wamemlaumu kwa kwenda kuonana na rais katika kipindi hiki kuwa yuko imara kuliko wakati mwingine wowote na ataendelea na dhamira yake ya kuamini katika chama hicho cha upinzani na kusimamia mabadiliko kupitia Ukawa.
Kampuni ya reli ya Tanzania TRL kesho Januari 16 inatarajia kurejesha huduma za usafiri kwenda kati ya Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Mpanda na Kigoma. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari Januari 15, kaimu naibu mkurugenzi wa operation wa TRL Focus Makoe amesema hatua hiyo imefikiwa baada ya kutathmini hali ya miundombinu ya maeneo mengine yaliyo salama na nia ya shirika la reli kurejesha huduma kwa wateja wake.
Leo tupo hapa kwa ajili ya kuwapa ratiba ya treni ya muda mfupi ambayo itaanzia Dodoma. Hii ni kutokana na kuharibiwa kwa miundombinu ya reli katika eneo la Kilosa Gulwe. Nafikiri mvua zimenyesha kwa muda mrefu na mkurugenzi wetu mtendaji alikuwa kule maeneo ya tukio, kule maeneo ya Kilosa Gulwe, na akajionea hali halisi. Nafikiri mmeiona kwenye mitandao. Sisi kama kampuni tumeona kuna maeneo mengine ambayo yako salama kutokana na hali hii ya mvua hizi tunazonyesha. Kwa mfano eneo la kutoka Dodoma kwenda Kigoma, Mpanda na Mwanza.
Meneja wa usalama wa TRL Gukwi Michael amesema tathmini inaendelea kufanyika ili kufahamu muda ambao usafiri unaweza ukarejea katika hali yake ya kawaida, na sasa wakandarasi wapo katika eneo ambalo miundombinu imeharibika ili kufanya marekebisho.
Maji bado yapo na maji huwezi kujua pale yalipobomoa kina ni kiasi gani. Kwa hiyo ni mpaka maji yatakapopungua kabisa ndio hapo tunaweza tukajua kwamba uharibifu uliotokea ni kiasi gani, na sisi kujipanga kwetu kuweza kurudisha hayo mawasiliano itatuchukua muda gani? Ndio maana ndugu yangu hapa kidogo hilo swali tulishindwa kukuambia, lakini ukweli ni kwamba sisi tunajitahidi, watu wako usiku na mchana, maji yanavyozidi kupungua na ndivyo assessment inavyofanyika.
Na jeshi la polisi la Tanzania limetiliana saini ya mkataba wa makubaliano na jeshi la polisi Msumbiji kushirikiana katika kupambana na uhalifu katika nchi hizo mbili, hasa maeneo ya mpakani. Mkataba huo ambao umesainiwa jijini Dar es Salaam utahusisha kubadilishana taarifa, mbinu na uzoefu katika kupambana na ugaidi, dawa za kulevya ambazo zimeathiri nguvu kubwa katika mataifa hayo. Akizungumza na vyombo vya habari kabla ya kusaini makubaliano hayo, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema wahalifu waliodhibitiwa katika maeneo ya Kibiti, Mkuranga na Rufiji sasa wamekimbilia Msumbiji. Na kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi Msumbiji Bernardino Rafaeli amesema nchi yake inakabiliwa na uhalifu hasa kutoka nchi nyingine, hivyo makubaliano hayo yatasaidia kupunguza uhalifu. Na tupate habari kidogo katika michezo na burudani. Tunataarifiwa kwamba kiungo wa Singida United Mudathir Yahya amekabidhiwa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa 11. Tukio hilo ambalo limefanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam wakati timu hiyo ikifanya mazoezi kujiandaa na mechi yake dhidi ya Simba katika mchezo wa raundi ya 13 ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Na hadi hapo mtazamaji wa MCL Digital, hii ni MCL Matukio imeweka nukta kwa leo, lakini habari hizi unaweza kuzipata katika magazeti yetu hapo kesho, katika magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na The Citizen. Ila pia usisahau kutembelea mitandao ya kijamii pamoja na tovuti zake ili uendelee kuwa wa kwanza kujipatia habari kemkem punde tu zinapotufikia ndani na nje ya nchi. Nikusisahau kusubscribe channel yetu ya MCL Digital uwe wa kwanza kuhabarika. Asante na jioni njema.